Anasema ipi hukumu ya mtu aliyeifikia Ramadhani nyingine bila kumaliza deni la Ramadhani iliyopita?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, mtu kama anadaiwa Ramadhani kabla na ameingia Ramadhani hajalipa, kafanya kosa. Maana deni ya Allah lazima ulipe. Kakosea
Ndio.
na hajasema sababu, amechelewesha. Na hii hatari, mtu kama amepata fursa ya kulipa atakiwa alipe deni ya Allah. Kama umekufa Mungu anakudai, watu wako wanaacha wengine hawajali wala hakulipii deni, ni hatari. Lakini madamu ametokea hivi, lazima alipe. Baada Ramadhani kuisha lazima alipe. Lazima alipe kwanza. Ya pili, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas anasema alipe na atoe fidia kama amefanya uzembe. Kama anadaiwa siku 10, analipa siku 10 na anatoa kibaba 10, anamba maskini. Ni ambaye kauli ni Imam Shafi'i na wengine. Lakini Abu Hanifa anasema alipe tu. Mimi alipe kama ana uwezo kulipa kibaba fidia atoe kwa ajili faini. Kulipa na anatoa fidia, mchele, mahindi, hii kitu yote ambayo watu wanatumia kama nafaka.
Fidia.
Naam.